Wizara ya Afya imesema kuwa inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana na magonjwa ya saratani ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameitaja mikakati hiyo kuwa ni pamoja na kuhakikisha hospitali zote za rufaa mikoa zina mashine za CT ili kusaidia huduma za ugunduzi wa mapema wa saratani kushuka zaidi kwa wananchi katika ngazi ya mkoa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tofik Salim Turky, mbunge wa Mpendae kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na ugonjwa wa saratani kupitia vipindi vya redio na televisheni, machapisho na magazeti, mitandao ya jamii kama Facebook, Instagram na pia televisheni za sehemu za kusubiria wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ya kutoa elimu ya ugonjwa wa saratani kama ifuatavyo. Moja, kuandaa kampeni mbalimbali za uelimishaji wa jamii na uchunguzi wa awali kwa saratani nchini ikiwemo huduma za mkoba. Mbili, kuandaa mtaala wa mafunzo wa wagonjwa ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani kwa watoa huduma ngazi za msingi ili kuwajengea uwezo wa kutoa elimu kwa jamii. Tatu, kuandaa vipindi mbalimbali na machapisho ya utoaji wa elimu ya afya dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Aidha, Dr. Mollel amesema serikali imeendelea na mkakati wa kampeni katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule ili kutoa elimu ya saratani, ikiwemo elimu ya utoaji chanjo ya mlango wa kizazi kwa wasichana wadogo kuwakinga dhidi ya ugonjwa huo. Sambamba na hilo, Dr. Mollel amesema serikali imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na ugonjwa wa saratani kupitia vipindi vya redio na televisheni, machapisho na magazeti, mitandao ya jamii kama Facebook, Instagram na pia televisheni za sehemu za kusubiria wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, ndio maana serikali sasa hivi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha na amehakikisha hospitali zote za mikoa zina CT scan. Maana yake sasa kwenye hospitali zetu za mikoa wanaweza kucheki na kugundua mapema saratani kabla haijakuwa. Lakini kuna mkakati mahususi wa kuwasomesha wataalamu kwa ajili ya kuwapeleka ngazi za mikoani na kuweza kutoa huduma hiyo. Kwa sasa tunapima, lakini tunashirikiana kwa kutumia telemedicine ili
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.